Yes, bana, this is Carrymastory TV na mimi jirani yako ni Kitozi, lakini mbele yangu upo na mzee wa TikTok, babu wa Kitaulo, Babu Kisauji. Heshima yako.
Salama salama, hali gani? Carrymastory. Asante, mwambie kwanza big up, asante nimemuona kaliniposti. Eti bongo sihami. Karibu bwana.
Shikamoo.
Nini tena? Si tushasalimiana nawe bwana kila saa shikamoo, mara salamu moja tu niambie.
Shikamoo upokee.
Ah, si umeniambia habari ya saizi? Eh?
Lakini nimeona vyema pia nikusalimie shikamoo.
Marhaba. Alafu mbona mmefanana na Kari wewe? Ndio ndugu?
Okay.
Au ndio wewe mwenyewe? Niambie.
Anyways, moja jina ambalo pia linafahamika na watu wengi ni mzee wa Kitaulo, na kwa tafsiri nyingine Kitaulo ni yule mtu ambaye anajichubua na nini. Hii kwako ikoje?
Alozungumza na anayejichubua nani?
Unapaka vitaulo.
Au mnamsema Nyoshi El Sadati?
Nishi naye alishalikubali kuwa anajichubua na nini?
Kila kitu kina matumizi mengi. Kuna mwingine gari ya bebea mkaa, mwingine anaenda nao disco. Sasa mimi cha kwangu kitaulo. Ongea na kitaulo.
Ulikuwa unamaanisha kitaulo gani wewe?
Eh?
Kitaulo gani ambacho?
Hiki cha chooni ukitaka kunyoa ndevu vile nini fresh ya unatumia.
Okay, kwa hiyo chochote unatembea nacho sehemu yote.
Sasa sikishapendwa na wajukuu nifanyeje sasa? Wajukuu ndo wamekipa hicho kitaulo.
Okay. By the way, nimeona baadhi ya comments kwenye TikTok ambayo umekuwa ukitumia sana, wengine wakikuponda wakisema mtu mzima ovyo na vitu kama hivyo. Wewe unazichukuliaje zile?
Mtu mzima ovyo? Ah, sijaiona hiyo. Kama umeiona okay, nitaijibu. Ah, hakuna mtu ambaye atapendwa na watu wote. Kwa hiyo mimi nafurahi, lazima uwe na mahasidi na mahasimu ili upande. Uwe mtume mwenyewe kapigwa mawe itakuja kuwa kitaulo. Kwa hiyo sawa tu.
Okay.
We niite unavyotaka, lakini mimi naendelea mbele. Bora nina wajukuu wema, naishi nao, tunapendana. Matusi yamepungua, sema nimehamisi TikTok. Sijui imekuwaje.
Nimeona baadhi ya watu wanasema kuwa vitu ambavyo wanavifanya sasa hivi labda hawakuwa kuvifanya ujanani huko na nini, sasa hivi unaona unavifanya.
Ah, mimi mtukutu tangu mtoto, mkoa mnijui tu. Mzee Majuto yule mimi nimeishi naye yule. Umenielewa? Labda pengine nimerithirithi maajabu fulani, lakini mimi tangu darasa la 4 shule huko. Unaona, mimi niko hivi hivi. Na wala sitabadilika. Eti oh, rudi kwa Mola sijui kae na wazee wenzako kwenye baraza ya kahawa. Nani akae? Mimi naenda Bilkanazi huko huko. Nakwenda tu.
Wewe ni mtu wa bata.
Mimi saa yote bata tu bwana. Allah wangu simuachi. Hata hapa unaponihoji niko na Mungu wangu. Sasa wewe ukiniambia nirudi kwa Allah ulinitoa. Nipo. Kwa hiyo kote kote dini na dunia tupo kote yani.
By the way, niliona box la karata ilifanya vizuri kwenye mitandao haswa nilikuwa watu wanajisnap na vitu kama hivyo. Ulikuwa umelenga watu gani haswa kwenye box la karata?
Ah, ile story nilitukanwa kwenye TikTok na kijiustadhi kimoja hivi na dada mmoja ana shepu kama akija hujui akienda hujui. Kwa hiyo ndio hivyo ilinipa mzuka. Ile biti nilikuwa nayo karibu mwaka na nusu. Lakini ilikuwa inasubiri sababu. Sisi hata sisi nyimbo zetu huwa hatutungi hapo kwa hapo. Leo kesho itoke, no. Hata kuna moja inakuja sasa hivi na Urban Company, ujana wangu. Huu ina mwezi wa 4 sasa hivi haijatoka. Kwa hiyo ni sababu tu ilitokea ile hasira ile ya utu uzima dawa nasema, nikapata mistari hapo hapo. Kwa hiyo tukatoa box la karata.
Kuna dada alikuchamba ukamwangalia profile yake, picha zake, ukaona huyu box la karata inamfaa.
Ilimfaa tena, wenzake wakanitumia message wanaambia kauza smartphone kanunua kitochi kwa sababu ya ule wimbo. Hii ndo maisha, sikuwa na dhamira mbaya. Wengine wanaambia oh, ustadhi ndo kakupa kiki, sasa inabidi na wewe kama umepata pesa na wewe umuone. Naambia simpi shilingi 100 yule, hakuwa na nia nzuri. Atalipwa na Mungu sio mimi. Mimi nitawalipa wajukuu huku. Yeye alikuwa ana nia kuniangusha. Hivi kweli mtu kakukosa kosa na bastola alafu umepata umaarufu alafu wamfuata waambia asante bila tafadhali ustadhi kakojoe ukalale, sikusaidii. Sikusaidii.
Okay. Anyways, uko Urban Company na upo kama producer kama sikosei, na uliongelea kuhusiana na kuandaa sound nzuri, melody na nini. Nataka kuniambie kwa sasa hivi kwa wasanii na muundo wa muziki ambao upo sasa hivi, ni vitu gani ambavyo vinamisi?
Watoto sisi tulipata bahati. Enzi zetu kulikuwa kuna mabendi yale ya haswa live band zile. Tulikuwa tunakwenda tunasikiza mazoezi ya wazee, tunafanya hivi, tunajifunza vitu. Sasa vitu vingi sasa hivi ni computerized. Kwa hiyo wasanii wengi hawajui kupiga vyombo, wanachora mziki badala ya kuupiga. Sasa unakuta biti ya huyu ya Mwajuma kapewa Hamisi, ya Hamisi kapewa Paulo.
Mimi ni mwimbaji, nikisema naweka biti moja ya Bongo Flava naweza kuimba nyimbo 40 kwenye biti moja. Mimi nyimbo ikipigwa tunasema hii kaikopi kwa huyu. Yaani ya Bongo Flava ikipigwa huyu kachukua hapa, kwisha. Sasa ile hatutafika mbali kwenye mziki. Ndio maana mimi nataka kusababisha mapinduzi ya Urban Company, tutengeneze vitu ambavyo vitadumu. Miziki yetu lazima idumu. Leo ukipiga Georgina hapa, si unaona jamani kila mtu anainuka. Sasa nyimbo kama Big G miezi mitatu imekwisha. Ndio hivyo.
Anyways, moja ya nyimbo ambayo imetoka hivi karibuni ni ya Diamond ambayo inasemekana kuwa amekopi beat kwa msanii kutoka nchini Kenya, Otile Brown. Umeisikiliza ile?
Nimesikiza huo wimbo, nimeusikiza wa Diamond, lakini huo mwingine sijapata kusikiliza. Kwangu mimi una sound vizuri kwa sababu hakuna kitu kizuri kama wimbo wote unaotengeneza uwe na kijibrand kidogo. Yaani kama vile sasa ayo, waiona hiyo. Umeona? Sasa ukitaka usitake utaipenda tu kwa sababu hiyo tayari ni nembo. Umeona eh? Yeah, kama ile box la karata. Yaani usipoipenda wewe wapata dhambi. Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Okay, niliona tweet ya Linex akisema kuwa muziki wa Bongo Flava unashuka kwa sababu ya kukopi sound za nje, mfano mzuri ama piano. Comment yako ni ipi kama producer wa muda mrefu ambao umetengeneza ngoma nyingi?
Kukopi amapiano ni style. Umeona? Mimi ninachowashauri wasanii wengi wachimbue hizi nyimbo za kibongo za zamani huko tangu kina Salmu Abdalla, kina Mbaraka Mwinshehe, umeona? Pengine kule kuna material tu, material nyingi tu, badala, kwa sababu kila utakavyokopi wewe huwezi kumshinda aliyoitengeneza ule wimbo. Sasa ukichukua ya nchi nyingine kuileta kwenu, ina maana kama vile shambani kwenu kuna nyanya zinaanza kukua zile, badala ya kuzimwagilia maji wang'oa, wachukua rutuba kutoka Amsterdam waileta pale. Inaliwa na wadudu, hii haitupungi, itatupunga tu dakika mbili tatu alafu inapita. Kwa hiyo wasanii wa sasa hivi yani wanafanya kazi kubwa sana kuliko matunda, japokuwa wao ndo wanapata pesa zaidi sasa hivi kuliko sisi. Sisi hatukupata pesa, sisi tumeimbia kwa sifa. Maana mimi nakumbuka mara ya kwanza nimeanza kulipwa shilingi 3. Tena hela ya sabuni nikafue, sio kwamba nalipwa mshahara, kafue mtoto uje msafi. Maana sasa watoto wa sasa hivi kiki, alafu zatengezwa skendo, mpaka ile tension ya kutengeneza mziki haipo. Wana concentrate kwenye mavazi ya video kuliko ile nani yenyewe. Sasa wachimbue kwa wazee wao, sio lazima kwa Babu Kitaulo. Wasanii wako wengi sana. Kwa hiyo wachimbue huko, watengeneze miziki ambayo wasikurupuke kila mwezi nyimbo, kila miezi mitatu, shindana na huyu katoa hii na mimi natoa hii. Hapana, hapana. Watatusababisha bwana da, hapana.
Niliona kauli ya Master J akisema kuwa producers wengi wa sasa hivi ni machawa na machawa wa wasanii, akimaanisha kuwa wanatoka na wasanii fulani, ule uchawa uchawa ndio wanafanya wana record na vitu kama hivyo. Comment yako ni ipi? Ni kweli kwa producers wa sasa hivi hawa ambao wanafanya kazi sasa hivi na wasanii ni machawa wa wasanii na sio producers kama ambavyo ilitakiwa wawe?
Mi hiyo imenipita pembeni, siwezi kuijibia. Hiyo ya Master J imenipita pembeni, lakini twende mbele turudi nyuma, tukubali matokeo. Dunia sio jiwe. Haiwezi kubaki hivyo hivyo. Walikuwepo, tupo, watakuwepo, na hawa waliopo watakuja wengine. Kwa hiyo na mziki vile vile pia hauwezi kubaki hapo hapo. Mziki pia lazima nao ubadilike. Kwa hiyo tukianza kuitana machawa sijui kunguni, mi nafikiri sio sawa. Sisi twendeni, watu wanataka nyanya afu wewe unauza madafu afu unasema Mungu mbaya, no. Kwa hiyo Master J bwana, kakaangu mdogo wangu, mi nafikiri tu focus mbele zaidi, achana nao machawa kunguni, achana nao bwana. We angalia wapi, hakuna mtu duniani anayetajirika kwa kulalamika, hakuna. Unatafuta position, action iko wapi, take one go. Lakini mimi hivi vitu tunavyofanya TikTok kunachekesha tu, sio kwamba ndo nia yangu kumsema mtu, hapana. Lakini mimi nikiona jambo langu mimi na silalamiki, nakata kona, natafuta fursa iko wapi, chop, nachomeka. Yeah.
Nikushukuru kwa time yako.
Unanishukuru? Hata mimi nakushukuru.
Habari za muda huu, naitwa Irene Lawrence Haule, ni meneja wa maendeleo ndani ya kampuni ya Urban, na leo hii niko na panel yangu mbele yenu hapa. Kwa majina, naomba nianze kwa upande wangu wa kushoto, tuko na mzee Seif Kasim Kisauji, tuko na Mama Dame, jina lake official la usanii, baadaye atasema jina lake kamili. Na upande wangu wa kulia niko na Sopa, na Mwisho kabisa tuko na Mr. Hashim. Dhumuni kabisa la leo hii ni kuitambulisha kwenu Urban Company Limited. Ni kampuni ambayo inajihusisha na audio production, video production, short film zote tunafanya. Tunafanya na promotion za makampuni mbalimbali, kama una tangazo la ofisi yako la audio, la video tunafanya pia. Na main kubwa kabisa tunafanya video production upande wa sanaa ya uchekeshaji, comedy. Yes, na dhumuni kubwa la Urban ni kukuza sanaa ya uchekeshaji itoke nje ya nchi, kwa sababu tumeona wasanii wengi sana Tanzania wana vipaji ndio, lakini wengi wao wanaishia nchini ama nje ya mkoa wa Dar es Salaam. So dhumuni kubwa la Urban Company Limited ni kuinua sanaa, tuitangaze nchi mbali mbali. Na mpaka hivi sasa tuna content nyingi sana international. Very soon baada ya kumaliza masuala ya kulaunch kampuni zitafikia jamii nzima. Pia tuna wasanii wawili mpaka sasa ambaye ni Mama Dame pembeni yangu na Sopa kwenye upande mzima wa uigizaji. Lakini pia hatufanyi tu comedy peke yake, tunafanya film mbalimbali, tamthilia mbalimbali, international zote tunazifanya. Na dhumuni kubwa kama niliongea hapo mwanzo ni kukuza sanaa, kuibadilisha picha nyingi ambao Watanzania wengi tumejijengea. Sisi Urban tunakuja kitofauti sana. Kazi yetu ni kwamba kuifanya sanaa ichanganue kwa nyanja mbalimbali. Na upande pia wa audio production tunafanya matangazo mengi sana, tunafanya records mbalimbali. Hivyo basi naomba nichukue muda huu kuwakaribisha wale wote wenye vipaji vya kuimba, kuigiza mbalimbali. Yes, na pia mpaka sasa tumeshafanya content mbalimbali. Tutakuwa na vipindi ambavyo vitaruka ndani ya Tanzania TV mbalimbali, na pia viko vipindi ambavyo viko tayari vitahusisha Tanzania na nchi nyingine mbalimbali, vipindi vya TV. Ni TV gani? Basi hapo hapo baadaye, baada ya kumaliza mpango mzima wa kulaunch, tutajua ni TV gani pia vipindi vitakwenda. Basi naomba nichukue muda huu kuwaleta kwenu panel yangu ambayo niko nayo leo hii mbele yenu. Ningeomba nianze na Head of Production and Content Manager Mr. Hashim. Atakuja hapa, atakuwa na mengi ya kujuza kwa upande wake.
Kwa jina naitwa Hashim Zimbwe, ni Head of Content na Head of Production wa Urban Company. Upande huu wa kwetu wa production tunashukuru kwa wawekezaji wetu au mabosi zetu wametusaidia kuinvest equipment za kisasa ambazo zinatuwezesha sisi kufanya kazi katika level ambayo inaweza ikawa ni ya kimataifa au quality nzuri au ni quality ya juu tofauti na quality za kawaida. Pia upande wa content tunashukuru so far tunaendelea kuproduce vitu vizuri. So far mpaka sasa hivi tuna content ambazo tumezirelease ambazo ni mbili ambazo zipo kwenye platform ya YouTube, ambayo ya kwanza ni ya Mr. Sopa hapa ambayo mwenyewe nafikiri ikifika nafasi zake atazielezea content zake kwa undani. Pia na tuna content ya Mama Dame. Pia tunaendelea kuproduce vipindi tofauti tofauti ambavyo tunategemea kwenda kuvirusha kwenye TV very soon, vitakuwa viko vinaanza kurushwa huko, na kama vile alivyosema bosi wangu pale, bado tunaendelea kuproduce au tuna produce vipindi au movies, yani kiufupi tunashirikiana sana kutengeneza international content ambayo zitashirikisha watu wetu wa hapa na watu wa nje, ikijumlisha mazingira ya hapa, mazingira ya huko. Kidogo tunaamini itasaidia kupandisha level ya movie zetu au level ya content yetu hapa Bongo na kuisaidia kuivusha kwingine.
Habari, naitwa Chris Hope Kisimbo almaarufu Mama Dame. Mimi ni mwanasanaa na msanii wa Urban Company ambayo ina Urban TV na kila kitu. Content ya Mama Dame imesheheni vitu fulani hivi ambavyo ni vizuri, vinaelimisha, vinaburudisha. Mama Dame ni mama ambaye au ni dada ambaye yeye anapenda kufanya kitu ambacho ni sahihi kwa jamii. Anaelimisha na anaburudisha kama nilivyosema, lakini pia uhusika wake mkuu, yeye ni mtetezi wa wanawake. Kwamba Mama Dame hapendi kuona wanawake wanaonewa. Anapenda kuona wanawake wanapata haki iliyo sawa. Na pia hapendi kukubali kushindwa. Hapendi kuona mtu ananyanyasika.
Huo ndio uhusika kamili wa Mama Dame. Kwa hiyo nawakaribisha sana kufuatilia vipindi vyetu ambavyo tunarusha YouTube. Tunawakaribisha kuangalia vipindi vyetu vinavyorushwa pia Instagram. Tuna Instagram zetu pia account, tuna Instagram pia ya Urban Company. Kwa hiyo tunakaribisheni kuangalia vitu vyetu kwa sababu tunaelimisha na kuburudisha. Hatujaangalia rika, sisi tumeanzia kuanzia mtoto mdogo ambaye anaweza kutuangalia. Hatuna ile limitation kuwa hiki kinaonekana na mtu mzima tu, hiki hakifai kuonekana na mtoto. Kwa hiyo tumeangalia nyanja zote kuwaburudisha watu wote ili wafurahie kututazama wasanii wao na wafurahie kujivunia wasanii wao. Tusiwafurahishe tu kuangalia vitu vya nje, tuwafurahishe kuangalia vitu vyetu sisi. Kwa hiyo ndio hicho ambacho tunakifanya Urban Company.
Kwa majina naitwa Omari Njayaga, lakini wengi wananifahamu kwa jina la Sopa. Ndani ya Abani, mimi ni msanii ambaye nafanya vitu vingi sana kwenye sanaa, lakini tayari nimeshaanza kufanya kazi za comedy ambazo hapo nyuma kama mtafuatilia historia yangu ya comedy ambako kule nilikotoka nilikuwa nafanya kama supporter. Amini ni tajiri ambaye anapenda sana kutumia hela lakini hajui hela zake. Yaani ana matumizi mengi lakini hajui matumizi yake yanatokana na nini. Au anataka kutumia sana pesa lakini pia hana kiwango cha matumizi yake ya pesa. Niseme kwamba B1 ni moja ya karakta ambayo naifanya ndani ya Abani. Lakini pia nafanya karakta mbili, na B1 na mjomba. B1 yeye anachokifanya kwenye karakta yake ni mtu ambaye anajaribu kutumia pesa kwa kiwango cha mwisho. Yaani anatumia pesa mpaka ile pesa yenyewe inamzoea. Yaani anaishi na pesa mpaka una he, kumbe pesa anatumia katika mazingira kama haya. Na ni kwa nini yuko hivyo? Amini B1 yeye ametokana na mtu mmoja anaitwa Maji ya Moto. Hapo zamani kuna historia moja ya ukweli inaitwa Maji ya Moto. Huyu mzee Maji ya Moto akifika baa, ukimwita Maji ya Moto anakupa mbuzi, anakupa ng'ombe, anakupa kuku, yaani chochote kinaweza kukupa. Lakini Bwana Sopa akasema huyu Maji ya Moto ngoja nimchukue nimtazame. So Maji ya Moto kwa dunia ya leo anakuwa haingii. Kwa hiyo akatafuta mtoto wa B1 akaingia hapo. Mtoto wa B1 anajua kutumia pesa, ana hela nyingi sana. Of course hata katika hali ya kawaida sikukutana na B1. Popote pale, hata ndugu mwandishi, mwambie bwana naomba milioni 2 anakupa milioni 10. Yaani wala hata usiogope. Haya, kuna mwingine anaitwa Mjomba. Mjomba ni mbaba ambaye ametokea kwenye kijiji fulani cha mikoa ya Morogoro, amekuja mjini. Yeye amekuja mjini lakini si mshamba, ila yeye ana tabia za kishamba. Yaani na maisha fulani vya kijijini anaishi nayo mjini. So huyu mtu ana vitu vingi sana na nadhani watu wengi watafaidi sana kupitia Mjomba. Na nina imani kwamba kuna watu, kuna sanaa fulani walikuwa wanaitafuta, kuna watu wawafurahishe, nadhani Mjomba atawafurahisha. Yaani kuna watu wawili, kuna Mjomba na B1. Hawa watu watawafurahisha. Kuna sehemu, kuna siku moja Mjomba anaweza akapita, alafu nawe pia ukapita. Ile akakuangalia akajua sasa wewe una tatizo, lakini mimi sina tatizo. Lakini kiukweli Mjomba ndio ana tatizo. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, ndugu zangu waandishi wa habari, ndani ya Abani tutaenda kwenye safari ambayo sisi tunaikusudia. Yaani kwamba kuna sehemu ukifika msanii unasema kwamba nataka nifike hapa nifanye 1 2 3, kwa sababu na matumaini makubwa na imani kubwa kwamba Abani watanipa ninachokitaka, kwa sababu tayari nafanya kazi ndani ya nchi, lakini hivi ninavyoongea tayari kuna maandalizi mengine yanafanyika Kenya. Nikitoka nitakwenda Kenya, nitakwenda Uganda, nitakwenda Oman, nitakwenda UK, kwa sababu tayari kila kitu kiko sawa sawa. Lakini pia ukiacha Mjomba na ukiacha na B1, Sopa kama Sopa atakuja na karakta nyingine very soon. Itakuwa ni bonge la surprise kwetu. Asanteni sana na karibuni sana.
Habari za saa hizi wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Mimi naitwa Seif Kasim Salim Kisauji, babu wa TikTok, mzee Kitaulo. Hey, I'm so proud to be with Urban. Mimi ni part and parcel ya hiyo kampuni, kwa hiyo sitakuwa mstaarabu sana katika kuongea. Mimi napenda ku have fun all the time kwa sababu naamini sanaa ni ucheshi. Kwa hiyo mtanisamee waandishi kwa hilo. Mimi na base zaidi kwenye Urban Company upande wa audio. Na kwa nini nimeingia kwenye hii masuala ya audio? Nahisi wasanii wengi wana concentrate kwenye kuvaa vizuri, kushoot video kuliko wimbo wenyewe kuwa mzuri. Kwa hiyo mimi nataka kunoa mziki wa Tanzania uende mbali. Sitakubali mtu aje arekodi kwangu alafu melody zile hazidumu kwa miaka mingi. Sijui unanielewa? Ehe, hiyo ndio dhamira kubwa ya hii audio production ya Urban. Kwa hiyo Babu Kitaulo yuko na nyinyi, nawakaribisha wasanii Wengine wanajiita whatever the superstars au undergrounds, mimi nakaribisha wote, lakini nitasimamia mziki wa Tanzania, audio iwe ina mvuto zaidi na isife kama zilivyokuwa zinadumu nyimbo za kina Marijan Rajabu, Georgina. Kwa nini za watoto sasa hivi kama Big G unaelewa? Kwa hiyo mimi wa Tanzania ndio azma yangu ya kuwa part and parcel ya Urban Company Limited. Mimi nafikiri production mtaziona, na sasa hivi nitaanza rasmi na wimbo wa kwanza kurekodi Urban, unaitwa Ujana Wangu. Uwapi ujana wangu? Uwapi ujana wangu nilo nikijivunia, umepita kama moshi na nguvu zimekimbia, hazimo tena mwilini, sasa nimeshachakaa. Anyway, tunawakaribisha wasanii no matter what. Mimi siangalii sura, niangalie, ninaangalia vipaji na tutaviinua. Wabillahi taufik.
Naomba niwashukuru sana waandishi wa habari wote kwa kushirikiana na sisi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu bila nyie leo hii tusingefanya hii press conference. Kwa hongera sana kwenu. Na Urban Company Limited tunapatikana Mwananyamala Hospitali, opposite Mwananyamala Hospitali, mtaa ni Mwananyamala A, tuko pale gorofa ya pili. Kwa wote mnakaribishwa. Na Instagram, Facebook, YouTube andika Urban TV. Ukifanya tu hivyo utakuwa umetupata kwa ufasaha kabisa. Na wakaribisha wote kufuata page zetu za mtandao, to follow au sio, sisi tuta follow back. Usisahau hilo la muhimu sana. Na pia kama kuna maswali, sasa ndio muda pekee muhimu kwa waandishi wa habari, basi tuko tayari kuwajibu kwa ufasaha kabisa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.